Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa mada hizi nzuri, kisa cha ndani. Leo tutajifunza kisa kinachosema kukabili makataa. Siku ya Sabato ambayo Rene alichagua kwenda kanisani badala ya ofisini, alirudi baada ya jua kuzama katika jengo alilokuwa anaishi na kufanya kazi. Mfanyakazi mwenzake alimpa barua kutoka kwa bosi, alikuwa amefukuzwa kazi. Rene alishtushwa. Hakujua nini kingetokea baadaye. Kama mgeni anayefanya kazi katika nchi iliyochukia Ukristo, alijiuliza ikiwa angeweza kusimama imara kumtetea Mungu, ikiwa angepelekwa gerezani au kukabili kifo. Aliomba, Bwana, je, huu ndio wakati wa mimi kwenda nyumbani Ufilipino? Ikiwa unataka nifie hapa, ni sawa kwangu. Watu wengi wanajua ninapigania imani yangu. Kesho yake asubuhi na mapema alienda ofisini na kumtumia bosi wake barua pepe. Ninakuheshimu, aliandika. Wewe ni rafiki yangu na kaka yangu mkubwa. Najua tunahitaji kuzungumzia matatizo niliyoyasababisha utakapokuja ofisini. Usiku huo bosi wake alikuja kazini. Alionekana kukasirika. Rene aliomba, tafadhali saidia, hebu bosi wangu atulie. Lakini kama ni mapenzi yako kwamba nife, ninakubali. Kisha bosi akamwita Rene. Rene alijaribu kusimama lakini hakuweza. Yake magoti hayakuweza kumtegemeza. Alihisi kama anakufa. Kwa nguvu zake zote alinyenyuka kutoka katika kiti chake na kutembea kwa ugumu, akiwa amejipinda kwenda ofisini kwa bosi wake. Alipoinua mkono wake kubisha mlango, alisikia sauti ikinong'oneza, usiogope, mimi ni Mungu wa kweli, mimi ni mwaminifu kwa ahadi zangu. Muda mfupi baadaye alifungua mlango na kuona uso mkali wa bosi wake. Alipoingia ndani, sauti ilinong'oneza mara ya pili, mimi ni Mungu wa kweli, mimi ni mwaminifu kwa ahadi zangu. Kwa kila iliporudia, sauti iliongezeka zaidi. Bosi alimpa Rene vipande viwili vya karatasi na kusema, chagua kimoja. Rene alipoonyesha kukanganyikiwa, bosi huyo alisema, moja ni mkataba wa kazi, nyingine ni tiketi ya ndege. Akiwa amepata tulizo, Rene aliomba kimya kimya, asante bwana, si jela. Alichagua tiketi ya ndege, lakini bosi alisema, soma mkataba kwanza. Rene aliona malipo yake yameongezeka maradufu ikiwa atafanya kazi kwa saa moja Jumamosi. Alichagua tiketi tena, huku akiwaza atailipiaje. Akasikia sauti tena ikisema, mimi ni Mungu wa kweli, mimi ni mwaminifu kwa ahadi zangu. Rene alirudi nyumbani Ufilipino. Akiwa kwenye ndege aliomba, unasema mimi ndiye Mungu wa kweli, mimi ni mwaminifu kwa ahadi zangu. Ahadi yako kwangu ni nini? Sauti ilinong'oneza, hautamaliza kutumia pesa zako zote kabla ya kupata kazi mpya. Karibu tena juma lijalo tunapoendelea kujifunza kisa hiki cha kusisimua. Mungu atubariki sote.